Kingekuwepo kifungu ambacho kitaruhusu kukusanya mapato na mapato yale yakatengewa kifungu cha matumizi ili kuwasaidia waheshimiwa madiwani. Tunawasaidiaje? Leo hii mbunge anapofanya ziara kwenye kata fulani lazima atazunguka na diwani. Unakuta mheshimiwa mbunge anatoa ahadi, nitaleta bati 50. Kwa kuwa pana diwani pale hajisikii vizuri, yeye ndio diwani wa kata na yeye anajitutumua, nitaleta bati 10. Lakini ukiangalia msingi wake ni kwamba mbunge anao mfuko wa jimbo, hatoi hela yake mfukoni. Lakini diwani anaposema nitaleta saruji mifuko 5, inabidi akakope, akauze kuku, posho yake ainyime ili apeleke mifuko 5. Kwa hiyo kama tungekuwa na hiki kifungu kingekuwa kinawaruhusu madiwani ili anapoahidi kule tukawawekea angalau hata kaukomo kwamba bati kwenye kata moja usiahidi zaidi ya kiasi hiki, ili anapoahidi anajua kwamba kwenye halmashauri kuna kifungu ambacho kitaniruhusu mimi kutekeleza ahadi hii. Masasi yoye! Hili jambo naomba mlitafakari, mlifanyie kazi. Hata kwenye kwa upande wa wabunge, mfuko wa wabunge chanzo chake ni hicho. Mimi nakumbuka nikiwa mbunge tulilalamika sana, na ndio tulianzisha mfuko wa jimbo. Ilikuwa tukija huku kwenye majimbo, anakuja mkuu wa mkoa, unafanya naye ziara, mkuu wa mkoa anaahidi hapa nitaleta saruji mifuko 100. Hivi mbunge utanyamaza? Unyamazi, unasema na mimi nitaleta mifuko 150, unataka hata kuzidi mkuu wa mkoa. Lakini kwa wakati ule mifuko hiyo 150 itabidi wewe mshahara wako usile na watoto wako ili ukatoe mifuko 150. Mkuu wa mkoa anatoa mfukoni mwake. Kwa hiyo mimi ninawaomba, hii yote ni katika kuleta maendeleo, itatusaidia hata inapotokea labda shule fulani imezuliwa, zinatakiwa bati 20, unakuta madarasa yale yanakaa muda mrefu kwa sababu halmashauri pesa hakuna, diwani uwezo wa bati 20 hana, mbunge labda ndio mfuko wake wa jimbo ameshaumaliza. Kama tutakuwa na kifungu hiki kitaruhusu kwenye matumizi ili kuweza kusaidia mambo madogo madogo namna hii.